Asante na kukaribisha ndugu yangu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Karibu asubuhi ya leo, karibu kwenye mada hii. Roho Mtakatifu, rafiki mwema, karibu uwe pamoja nami, anza pamoja nami, utie maneno yako katika kinywa changu, nami niko tayari kwa ajili ya fundisho hili kulileta mbele za watu wako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Ewe jemedari, mwalimu mwaminifu, niongoze, nifundishe jicho lako likinitazama. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. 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 Amina. Amina. Asante. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kwenye somo ambalo somo lina kichwa cha habari kinachosema kutoka ndani kuja nje. Kutoka ndani kuja nje. Kutoka ndani kuja nje. Lengo kubwa ni kuwasaidia waumini na wageni kuelewa kuwa mabadiliko ya kweli huanza ndani, yaani moyo, roho na nia. Moyo, roho na nia, yaani moyo, roho na nia. Moyo, roho na nia. Moyo, roho na nia. Tunapoongelea kuhusu moyo, roho na nia, tunaongelea ndani. Tunaongelea ndani kabla haijaonekana nje. Yaani nje sasa ni matendo, tabia na mwenendo. Tunapoongelea kuhusu nje, mtu anaonekanaje? Ni yale matendo yake, yale matendo yake, nia, amini matendo, yale matendo, tabia na mwenendo, na mwenendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanza na swali linalosema, je,